Aunty Ezekiel ameamua kuonyesha chuki ya kwake ya wazi wazi kwa mzazi mwenzie Mose Iyobo, dansa wa Diamond Platnumz. Hii ni baada ya Mose Iyobo kuulizwa na waandishi wa habari, hasa lile swali ambalo aliulizwa na Mchaga OG kutokea pale Wasafi kwamba kuna baadhi ya maneno ambayo yanatembea kwenye mitandao ya kijamii kwamba wewe unacheza na mtoto Komasava kwenye birthday yake, lakini Aunty Ezekiel amemnunulia gari mtoto. Wewe kama baba hii unaionaje? Sasa jibu la Mose Iyobo alijibu hivi, mimi namnukuu: baba ni mmoja tu, unachotakiwa kuhakikisha ni kumpa mtoto wako furaha. Gari linaharibika, chunguzeni lile gari kwa makini. Sasa ukienda pale Wasafi kulikuja kuwa na comment ya Aunty Ezekiel. Aunty Ezekiel akaja kujibu yale maneno ya Mose Iyobo, akaandika acha maneno wewe, hudumia mtoto, upendo upendo, akatukana tusi, anakula upendo huyu. Basi hiyo ndo ikawa comment ya Aunty Ezekiel. Ehe. Nyingine akaja akasema mtoto ana nini? Okay, sawa. Alitumia maneno magumu kidogo Aunty Ezekiel kujibu baada ya comment replies kuwa nyingi sana katika hiyo posti ambayo aliijibu hapo. So Mose Iyobo bwana aliulizwa hivyo na akajibu kwamba unachostahili kumpa mtoto wako ni upendo, gari inaweza ikaharibika. Sasa kuna posti nyingine Mose Iyobo akaja kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ina masaa kadhaa hivi, akaandika tupigie tukupunguzie upendo, alafu akacheka, hasira huleta makunyanzi usoni. Ehe, akaishia hivyo. Sawa. Sasa comment zikawa ni nyingi pale kwenye ukurasa wa Mose Iyobo. Moja kati ya wadau akaandika mpe mwanao ulichojaliwa mwaya, kama uwezo wa gari huna wewe lipa zako ada, msosi na matibabu, basi hayo mengine ni masifa tu. Mtu mwingine ameandika akisikia njaa tunampa poti la upendo. Mose akaja kuliplay, hapana, mpeni taili moja atafune la gari. Mtu mwingine ameandika wewe Mose, wanawake, akatukana, mpe mtoto furaha mtoto wako, achana naye, si anapenda kunyo. Okay, sawa, katumia maneno magumu sana. Mtu mwingine ameandika my guy, Mose Iyobo akaja kujibu. Mtu mwingine ameandika mtoto anakula upendo, toa hela wewe, acha ushamba. Ehe, mtu mwingine ameandika fanya kwa uwezo wako baba Kuki, la muhimu ni kuwa mtoto wako anajali na kuona juhudi zako. Mdau mwingine akaandika mpe mtoto ulichojaliwa mwaya, kuna wengine tunatamani hata huo muda wa kukaa na mtoto lakini ndo hivyo inashindikana, mpaka inafikia hatua wa mama tunaulizwa baba yangu yuko wapi. Mtu mwingine ameandika da, unayopitia kama mimi vile, yani nikitaka kutuma hela ya matumizi ya mtoto na kuwa nawaza haitamfikia, wataenda kula na awala yake. So design fulani kama jibu la Mose Iyobo lilikuwa la kishujaa sana baada ya kuulizwa kwa nini yeye kwenye zawadi ya birthday anacheza tu na mtoto Komasava, anapiga picha, anaangalia viatu kama hivi kwenye hii klipu, lakini mzazi mwenzie Aunty Ezekiel yeye anampa gari, ndo kama hivyo. Hilo lilikuwa ni jibu la Mose Iyobo. Nini maoni yako kufuatia hili ambalo Mose Iyobo alijibu kwa waandishi wa habari? Mimi ni Tifa TK, usiache kutufuatilia, tumechangamka. Lakini jibu la Aunty Ezekiel lilikuwa ni hilo, toa huduma, mtoto atakula upendo. Asante, sisi tumechangamka.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.